Turejee jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limewaonya mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam watakaojihusisha na uvunjifu wa amani na fujo katika mchezo wa kesho kati ya Simba na Azam na kuahidi kuimarisha ulinzi katika uwanja wa Taifa kwa kila kona. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Simon Sirro amesema vikosi mbalimbali vya hivyo kesho wamejipanga katika kuimarisha ulinzi, huku kamera za CCTV uwanjani na nje ya uwanja zikirekodi matukio ambapo mashabiki watakaoleta kusababisha vurugu watabainika na watachukuliwa hatua haraka iwezekanavyo.
Na mechi kati ya Simba na Azam, na timu hizi ni timu kubwa, itakuwa na mashabiki wa kutosha wengi sana, lakini ndugu zangu ambao ni wakereketo wa hizi timu, ni waombe na kuwasihi sana tusivunje sheria. Kila mtu ahakikishe kwamba sheria ndio inafanya tunaishi kwa amani na utulivu. Sisi tutakuwa askari wa kutosha, vikosi vyetu vitakuwa vya kutosha, lakini kwa yule ambaye yeye tabia yake ni vurugu tutakumbana naye. Lakini kwa mstaarabu, nenda kaangalie mechi, whether umeshindwa au umeshinda, kuna sababu ya kuwa na mhemko mpaka ukahakikisha ukajikuta umevunja sheria.
Ligi hiyo ikiwa inaendelea katika mikoa mbalimbali, na mkoani Mbeya kutakuwa na pambano la wapinzani wa jadi kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao wachambuzi wengi wanasema ni mgumu kwa kila timu, kwa kuwa timu hizo kila mmoja amepoteza mchezo kwa kufungwa na vinara wa ligi kuu Azam FC, ambao ilianza Tanzania Prisons kupoteza mchezo dhidi ya Azam kwa kufungwa bao 1-0 kabla ya Mbeya City kupokea kipigo cha mabao 3. Hii inafanya mchezo huo kuwa ni mgumu. Msemaji wa Mbeya City Dismas Teni amekaririwa na vyombo vya habari akijinasibu juu ya maandalizi ya timu yake ya kuelekea mechi hiyo hapo kesho.
Hatuna shaka wote na mchezo wa kesho. Madaktari wameniambia leo asubuhi kwamba Geoffrey Mlawa ataendelea kukosekana kwenye kikosi kwa sababu bado ni majeruhi, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye hali nzuri. Kitu muhimu kesho ni kupata ushindi kwetu, kwa sababu tunahitaji kuendelea kuwa kwenye nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi, na ni jambo ambalo tumelizamiria. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba